Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na dua maalum ya mtu ambaye anasumbuliwa na maumivu katika mwili, aidha maumivu yawe ya kisihiri bi maana ya kichawi, au maumivu ambayo yanasababishwa na kiumbe anaitwa sheitani. Wako baadhi ya watu wanasumbuliwa, miili yao inawauma sana, alafu hata wala hawaelewi sababu. Wako baadhi ya watu leo wanapolala usiku, basi wanapoamka asubuhi mwili unamuuma, unamuuma sana, hata haelewi sababu. Mwingine tu anaweza kukaa tu katika shughuli zake hivi, mtu akikaa basi anasikia tu mifupa hii mwili inauma bila sababu yoyote, mpaka anajiuliza hii kitu gani? Ndugu zangu, mwili kuuma kuna mambo mengi sana. Kwanza kuna wale ndugu zetu wale wachawi wanaweza kutuchezea usiku, ama muda mwingine mtu inatokana na mashaitani aliyokuwa nayo katika mwili wake, ama muda mwingine atokea tu mtu mwili kumuuma pasipo na sababu yoyote. Kwa hiyo Mtume katufundisha dua maalum kwa mtu ambaye labda mwili wake unamuuma sana, kinini akifanye? Utasoma dua hii tena, unaweza ukashikilia sehemu ya moyo hapa, alafu ukawa unasoma dua hii. Ama kama sio wewe, labda unamfanyia mtu ambaye anasumbuliwa na hali kama hiyo, unaweza ukamshika kichwa chake alafu ukamfanyia dua hii, aidha mtoto wako, aidha jamaa yako, aidha jirani yako, ukamfanyia dua hii. Na hiyo ukimsomea baada ya dakika 5 pale pale maumivu yanakuwa yanaondoka, pale pale maumivu yanaondoka. Labda wewe msomaji mwenyewe ukiwa matatizo, lakini kama utakuwa uko vizuri, uko tahara, uko msafi, yanaondoka tu kabisa kabisa. Inshallah, andaa peni na karatasi nikuletee dua hii na vipi nasoma hii dua. Kabla sijaisoma hii dua, niwatangazie tena ndugu zangu. Wengi walikuwa wanapiga simu kutoka Zanzibar, kutoka nchi mbalimbali, watu walikuwa wanahitaji kitabu kwa ajili ya dua. Walikuwa wanaulizia, je, hizi dua tunazipata vipi ambazo tunazitoa katika darasa mbalimbali, katika mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo ushauri wao nimeusikia, nina kazi nimeziandaa, nimezikusanya dua nyingi sana. Ndio maana nikakiita hiki kitabu Silaha 50 za Muislamu, Silaha 50 za Muislamu, ambazo hizi zitakwenda kupatikana kitabu hiki tarehe 1 ya mwezi wa 5. Kipo katika maandalizi ya mwisho. Tarehe 1 mwezi wa 5 kitabu hiki kitapatikana, lakini kwa mtindo wa PDF, bi maana wanatumiwa wale ambao wanatumia WhatsApp, utatumiwa alafu utakwenda kukiprinti kwa gharama nafuu sana. Gharama nafuu kama kwa Tanzania ni shilingi 2000, shilingi 3000 tu basi. Unakitoa kitabu chako vizuri kabisa. Lakini wewe kutumia hicho kitabu basi utagharamia shilingi 10,000 kitabu hicho. Weka oda yako mapema, tarehe 1 mwezi wa 5 kitabu hiki kitakuwa kinasambazwa. Na namba kwa kuweka oda ni hii ya 0793 052 052. Utapiga simu ama utatuma message WhatsApp, Sheikh bwana niwekee, na mimi niwe miongoni katika hao, ni kuandika katika orodha maalum, kwa sababu nikikigawa awamu ya kwanza mtu atakayekitaka baada ya hapo sio tena shilingi kiasi hicho, gharama yake inaweza ikaongezeka Sheikh. Kwa hiyo hii mara ya kwanza tunatoa kama ofa ya watu ambao watakayehitaji. Tumekusanya dua nyingi sana sana sana, na bahati nzuri nikajitahidi kupita na kwa masheikh wengine mbalimbali wale ambao nawafahamu mabingwa wa dua wale, kwenda kudokodokoa baadhi ya vitu. Kwa hiyo nimekusanya vitu vingi vimo katika kitabu hicho, utaweza ukakipata inshallah. Twende katika darasa la leo sasa. Tunasema leo tunakwenda kufundisha dua ya mtu ambaye anasumbuliwa na maumivu katika mwili wake, aidha maumivu ya sihiri bi maana uchawi, au maumivu yanasababishwa na shaitani, au maumivu tu mtu akawa anauma bila sababu yoyote. Basi unaweza kama ni wewe mwenyewe basi jishike katika moyo wako hapa, alafu utasoma dua hii. Dua hii nasoma hivi, nitaisoma mimi mara tatu ili uweze kuikamata. Nitaisoma mara tatu ili uweze kuikamata. Mfano kama ni mimi mwenyewe ndo ninasumbuliwa na maumivu hayo, niangalie hapo. Yaani hapo ulipo niangalie mimi ninavyofanya. Kama ni mimi mwenyewe ndo ninasumbuliwa na maumivu hayo, jambo la kwanza nitashika moyo wangu upande wa kushoto, mkono wangu kwa kushoto kwa upande wa moyo. Alafu nitasoma hivi: Bismillah, bismillah, bismillah. Mara ngapi? Mara tatu. Bismillah, bismillah, bismillah.
A'udhu bi'izzati llah wa qudratihi min sharri ma ajidu au hadhiru. Narudia tena, bismillahi bismillahi bismillahi, a'udhu bi'izzati llah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa au hadhir. Alafu utasema tena, Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minka alkullu wa ilaika alkullu wa antal kullu wa kullul kullu birahmatika ya arhamar rahimin. Nairudia mara pili tena hii dua, ishike ikamate ndugu yangu. Kwa mtu mwenye maumivu ya muda mrefu, mtu mishipa imemkaza, kunyanyuka mtu imekuwa tabu, yani mpaka mtu anashindwa kuelewa maumivu yanatokana na nini. Muda mwingine mtu kichwa kinauma tu bila sababu, muda mwingine mtu maumivu ya ajabu ajabu. Basi kamata sehemu inayouma ama mkamate kichwa, alafu msomee dua hii. Utasoma bismillah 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 mara tatu. Bismillah bismillah bismillah. A'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa au hadhir. Allahumma laka alkullu wa bika alkullu wa minka alkullu wa ilaika alkullu wa anta alkullu wa kullu alkullu birahmatika ya arhamar rahimin. Utasoma hivyo mara saba. Utasoma hivyo mara ngapi? Mara saba. Nairudia tena mara ya mwisho kwa faida yako. Narudia tena mara ya mwisho kwa faida yako. Na nikuombe ndugu yangu mtazamaji wangu, naomba kama utakuwa umeielewa dua hii, hebu like hapo, gonga hapo nione wangapi watakuwa wameielewa dua hii na watakwenda kuifanya kazi pindi wanapokuwa na shida na matatizo. Hii unaweza kusoma wewe mwenyewe kama una maumivu, ama ukamsomea mtoto wako, jamaa yako. Lao umeshindwa kumshika, basi unaweza ukayasomea hata maji, yale maji ukampa yule mtu anayesumbuliwa na maumivu akaenda akayanywa. Maana kuna mtu mwingine labda unashindwa kumshika, mfano labda mimi ni baba anayeumwa, ni mkwe wangu wa kike, siwezi na kumkamata mkwe wangu wa kike shekhe. Kiheshima kwa sisi watu wa pwani inakuwa ni ngumu kumkamata. Basi unaweza kasomea maji, yale maji akatumia kwenda kuyanywa. Narudia hii dua. Utasoma bismillah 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 mara tatu. Alafu a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa au hadhir. Allahumma laka alkullu wa bika alkullu wa minka alkullu wa ilaika alkullu wa anta alkullu wa kullu alkullu birahmatika ya arhamar rahimin. Utaisoma hii mara saba. Utaisoma hii mara ngapi? Mara saba. Baada hapo, kama umemsomea kwa kichwani, kumshika kichwa, ama mwenyewe ndio umeshika sehemu hii, basi mwachie Allah. Ifanye hii kwa muda wa siku 3. Na kama utamsomea mgonjwa, basi msomee kwa muda wa siku 3. Ama la, basi unaweza kutumia ukasomea maji, yale maji yule mgonjwa akaenda kuyatumia kwa muda wa siku 3. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa sana na maumivu katika mwili wake, basi aende akafanya utaratibu huu, inshallah Mwenyezi Mungu atayaponyesha na ataondoka maumivu hayo ambayo aliyokuwa nayo. Inshallah ndugu yangu, usikose kitabu hiki kizuri sana, na bahati nzuri nimekiandika kwa lugha ya Kiswahili ili mradi uweze kukipata. Wewe ambaye hujui Kiarabu, basi kitabu hiki dua zote zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Jitahidi ukipate ili ujifundishe adhkari mbalimbali na dua mbalimbali, kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, hususan katika suala zima la ushirikina. Wa ilaina wa ma alaina illa balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.